Leo tumepata bahati ya kuwa na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Manispaa ya Bukoba maarufu kama Chief Karumuna. Chief, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe hapa.
Na mimi pia nafurahi.
Sasa hivi tupo kwenye kuelekea kwenye uchaguzi Novemba 27, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mujibu wa ratiba mpaka sasa hivi, hususan kwa chama chako, hali ikoje mpaka hapa tulipofikia, kuanzia tangu ilipotolewa maelezo na msimamizi wa uchaguzi, zoezi la kujiandikisha hapa tulipo, hali ikoje ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Ya zoezi la uchaguzi kwa ujumla wake, kanuni zimekuwa zikifuatwa hasa kupitia msimamizi mkuu wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba pamoja na watendaji wake waandamizi huko kwenye makata ambako wanaitwa waandikishaji wasaidizi, maafisa wa uchaguzi wasaidizi, lakini ndio hivyo hivyo ndio watendaji wenyewe.
Manispaa. Wasaidizi.
Kwa hiyo zoezi hili limekuwa likiendelea na zaidi pia tulipoingia kwenye swala zima la uandikishaji, umeona serikali na taasisi mbalimbali tumetumia kwa kweli nguvu kubwa sana kuwashawishi watu kwenda kujiandikisha, na kwa kweli mpaka vituo vingine vikaongezwa kwamba labda watu waende kujiandikisha kwa sababu ya umbali, lakini ukweli utabaki ni ukweli kwamba uchaguzi uliopita uliacha taswira mbaya kwetu sisi kama wananchi na taifa kwa ujumla wake, kwa sababu wananchi walishuhudia wanajiandikisha, wanapiga kura, lakini mwisho wa siku uchaguzi unavurugwa, na kwa hiyo wanaongozwa na viongozi ambao hawakuwachagua wao takriban miaka 5 iliyopita sasa.
Kujiandikisha ya. Yeah. What?
Kwa hiyo watu wengi walikuwa na dhana ya kwamba bwana, mimi siwezi kwenda kujiandikisha, napoteza muda, kwa sababu hata nikijiandikisha wataleta wale wale kama walivyozoea.
Yeah. What?
Kwa hiyo imekuwa ni kazi kubwa sana, japo viongozi wetu wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mwenyewe ambaye ni mwandikishaji kupitia vyombo vya matangazo, sisi viongozi wa vyama vya siasa kwa ujumla wetu, taasisi mbalimbali tumeshiriki kuwahimiza wananchi waende wajiandikishe.
Yeah. Yeah.
Hata hivyo mwitikio sio kama ambavyo ulitarajiwa. Huo ndio ukweli, na nilikuwa naangalia hata takwimu za serikali, nadhani wanazungumza watu milioni 31 waliojiandikisha kati ya kwa mujibu wa sensa milioni 60 kama sikosei na ushe, maana yake hiyo ukiipima ni kama asilimia kama 51 hivi, kama kweli na yenyewe ndio yenyewe, kwa sababu vipo baadhi ya vituo hasa katika mji wa Bukoba ambako mimi ndiye mwenyekiti sasa wa chama na msemaji, kuna vituo vingine ambavyo tumelalamika awali kwamba ilionekana baadhi ya watumishi watume waliokuwa wanaandikisha walikuwa wanafabricate majina, wanaleta majina ambayo yani mtu hajaja kujiandikisha, lakini baadhi ya waandikishaji wanakuja na majina yao wameisha yanakili kutoka kwa baadhi ya viongozi wa CCM.
Ulitarajiwa. Milioni 60 plus. 50 ya.
I'm sorry to mention, nimetumia neno baadhi, ili kuweza kuongeza majina kwenye ile daftari la wakazi.
La wakazi.
Vipo vituo kwa mfano tumeviripoti kwa msimamizi wa uchaguzi mkuu na wasaidizi wake, vituo kama Kamizirente ilipelekea pia hata mwandikishaji mmoja abadilishwe, lakini kipo kituo cha Kashai ilipelekea mwandikishaji pia abadilishwe.
Kubadilisha.
Kipo kituo kwa mfano kule kata ya Buhembe pia ilipelekea mtu kubadilishwa kwa sababu ya huo ujanja ujanja wa kutaka kuharibu daftari kwa kuweza kuingiza majina katika eneo la Kitendaguro pale Kagemu pia swala kama hilo lilijitokeza. Lakini nishukuru tulipotoa taarifa kwa mkurugenzi ambaye ndio mwandikishaji alichukua action.
Mara moja.
Hilo mimi binafsi lilinipa faraja kwamba inawezekana hawana mpango wa kuharibu uchaguzi. Hilo lilinipa labda hawana otherwise badala ya kuwatoa wale, mkurugenzi enzi hizo sasa angekuja kupongeza hawa kwa kazi nzuri.
Labda. Kwa kazi waliofanya.
Kwa mimi hilo likanipa picha kwamba inawezekana kuna dalili njema huko mbele tunakokwenda. Na nayazungumza with good faith kwa sababu mtu akifanya jema mwambie.
Okay. Yeah, nampongeza, yeah.
Lakini mwisho kilichokuja kutupa shida, na hili nilizungumze kama kutibu taifa kwa maslahi ya kesho. Sisi mmekuwa mtukisikia tunazungumzia masuala ya katiba mpya, na hata kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, Chadema kama Chadema kama chama kama taasisi tumekuwa tukizungumzia juu ya minimum reforms to the constitution ambayo ina exist, kufanya mabadiliko Madogo madogo yanayopelekwa kwenye katiba ili kuruhusu uchaguzi uwe huru.
Yeah. Madogo madogo.
Tulikuwa tunazungumza at least walau tume huru ya uchaguzi kwenye katiba mpya, hata kama kuna mambo ya gharama kwa katiba kwa ujumla wake, tume huru walau.
Yeah.
Leo wanaoendelea kusimamia uchaguzi ni actually ni wale wale serikali, ila kwa majina mengine. Yaani ni mkurugenzi unamuona, ila anaitwa msimamizi wa uchaguzi.
Ila kaja kwa jina tofauti.
Yaani ni mtendaji wa kata ambaye aliwahi kuitwa Ikulu kwa mfano na kupewa maelekezo kipindi kile, lakini sio cha mama, lakini anaitwa msimamizi msaidizi.
Uchaguzi.
Sasa kwa hiyo unakuta kuna watu nadhani walioitwa Ikulu kipindi kile bado wanafikiri hata aliyewaita bado anaishi.
Kaja. Yeah.
Kwa hiyo unakuta baadhi ya watendaji wanakuwa very stubborn, very adamant, very incorrigible kwenye maeneo yao, wakiwa yani kwa kweli hawatoi mashirikiano.
Yao.
Kwa hiyo tumejikuta kuna vitu ambavyo nimevigundua na chama hata taifa kwetu nadhani walinoti kwamba sisi tumeweka mawakala kwenye vituo takribani 84 vyote vya mji wa Bukoba. Sisi tuliweka mawakala kama Chadema. Unajua chama chetu ni very giant.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na mawakala kwenye vituo vyote, lakini wapo baadhi ya watendaji waliozuia waandikishaji wasitoe takwimu kwa mawakala wetu. Hilo limetupa shida sana. Yaani wanamaliza kuandika, mwandikishaji anasema nimeambiwa na mtendaji nisitoe takwimu.
Nimeambiwa.
Nimeambiwa na mtendaji. No document, no what. Lakini hili limepelekea sasa hata tulipomaliza zoezi la uandikishaji, vile vitabu vya vilibaki mikononi mwa tume ya uchaguzi, kimsingi chini ya watendaji na mkurugenzi. Lakini wakati, kwa sababu kanuni inasema baada ya uandikishaji itabandikwa orodha ya waliojiandikisha kwenye mbao za matangazo kwenye vile vituo tulikojiandikishia, ili wananchi waje kukagua majina yao, kurekebisha taarifa kama inawezekana, kama kuna mtu amesahaulika aandikwe na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wakati wa kubandika, ndugu wasikilizaji, vipo vituo ambavyo majina yameongezewa nje ya majina tuliyopewa na mawakala wetu.
Yeah.
Mfano, Liberty wasisahau. Mfano, kituo cha Mafumbo wameongezeka watu takribani 58. Tumepewa taarifa Rwamishenye katika eneo la afya pale, kituo cha afya pale, watu takribani 200. Lakini pia Buhembe, kituo cha Ntungamo watu 42.
Sasa wanaongezeka na ninyi hamjui wametoka wapi.
Yaani watu wanafanyaje? Wanaongezeka. Ndio maana yake. Sasa utajuaje? Kwa sababu sisi kesi tulipoipata ilibidi turipoti kwenye mamlaka inayosimamia. Lakini wewe unakwenda unasema sisi wakala wetu wametuambia watu wamejiandikisha watu 80 kwa mfano. Sasa ili useme wameandikisha watu 80, inabidi uende na ushahidi wa wakala kwamba CCM kwa mfano na Chadema labda na CUF waliokuwepo kama mawakala walikubaliana kwamba hakika ni watu 80 by documents, not verbally.
Yeah. Namba ni hii. Yeah, sure.
Sasa sisi unapokwenda kulalamika kwamba watu wameongezwa kwa document ipi?
From which ground?
From which ground? Kwa hiyo maana yake mawakala wetu walikuwa pale in a ceremonial way and they were there ceremoniously, wapo tu yani
Kuweka tu ushahidi walikuwepo.
basi tu ushahidi kwamba alikuwepo wakala, lakini wakala hakuwa sasa na nguvu.
Na nguvu.
Kwa mwisho wa siku sisi tunalalamika, na huo ndio ukweli, wala sio kificho, kwamba wakati wa kubandika majina inaonekana kwenye madaftari kuna idadi ya watu.
Idadi ni tofauti.
Buhembe wanalalamika, Nyanga wanalalamika, unaona bwana, Kahoro tunalalamika pale Ruwazi watu 91 dono, Kagemu wanalalamika, umeona bwana, kwamba kuna majina ambayo yameongezwa, lakini ukienda kulalamika kwa msimamizi wa uchaguzi huna ushahidi.
Una documents, yeah.
Kwa hiyo una taarifa kwenye chama chako, lakini ukienda kwa huyu kulalamika document haipo. Sasa hilo tunaona ni doa. Kwa hiyo tunaenda kuingia kwenye uchaguzi tukiwa kuna baadhi ya vituo vimeongezewa kura.
Tayari.
Kwa hiyo sasa, lakini mimi nimewaambia wagombea wangu sasa, kama ulikuwa umeshinda, umejiandaa kushinda kura 50, nenda utafute 100. Ya, kwa hiyo sisi tumewa encourage kwamba tuende kugombea na tusirudi nyuma na tusikate tamaa, lakini haya tunayazungumza, jamii ifanyeje ijue. Sasa niendelee, najua hujanioji, lakini nina mambo nimalizie tu kidogo kabla ya kupata labda kama kuna concern nyingine.
Sawa. Karibu.
Jambo ambalo mimi ninalizungumza kama chama, tumechukua fomu tarehe 26 na tumerejesha tarehe 26 hiyo hiyo.
Unajua sisi ni vijana wa kazi na katibu wangu very smart, kamati tendaji, mwenyekiti.
Zega Ilala, yeah.
Tumechukua asubuhi, kwa mfano tayari ninavyozungumza mitaa yote ya Kahororo tayari tumechukua fomu na kujaza na kurejesha. Kashai, Kahororo tunayo mitaa mitano, tumefanya hivyo. Kashai mitaa 9 tumefanya hivyo. Hamugembe mitaa 5 tumefanya hivyo. Bakoba mitaa 5 tumefanya hivyo. Rwamishenye mitaa 4, mitatu tumefanya hivyo, mmoja bado Chemba pale kwa mafande pale Chemba hatujachukua pale.
Mmoja bado. Umeingia kwa tahadhari bwana.
Ndio unajua mafande. Lakini pia Kibeta tayari tumechukua mitaa yote. Kitendaguro mitaa yote 5. Kitendaguro mitaa 8 pia yote tumechukua, tumesharejesha. Leo ninavyozungumza hapa unaona nilivyovalia kikazi kikazi au vipi?
Yeah, kikazi. Tumekutoa field.
Mmenipigia nikiwa town hapa. Natoka Ijuga Nyondo pia mitaa yote tayari tumechukua. Nshambya tayari tumechukua mitaa yote. Buhembe tumechukua mitaa yote. Nyanga mitaa yote.
Yanga
Kagondo mitaa yote.
yote.
Birere tulikuwa tumewachia watu wa kafu, lakini tunaona kama hawaendi na kasi sasa ya mageuzi.
Hawako serious.
Tunaingia tena, jana tumechukua Uhuru na tunaendelea na mitaa mingine kwa sababu bado tuna siku 3 mbele.
Okay.
Lakini pia Miembeni ninavyozungumza mitaa 5 tayari tunachukua mitatu. Imebakia miwili. Unajua kwa mkuu wa mkoa pale majengo yote ni ya utumishi wa umma.
Yeah.
Sasa kuna mtu wa People's pale ni changamoto. Lakini pia mitaa mingine kwa mfano tuna mtaa kama wa Zamzam, ukienda unakuta majengo yake ni CCM quarters pale.
Yeah.
Sasa People's wanaweza kumchomoa mule pale Zamzam. Ukienda soko kuu ule mtaa ule unakuta anayeongoza ni Muhindi. Sasa Muhindi unaweza kumwambia People's na yenyewe ni changamoto, na watu hawaishi pale, wanafanya biashara wanarudi nyumbani.
Mwindi wanaondoka.
Kwa hiyo ni mitaa ambayo hiyo bado ina changamoto, lakini mitaa mingine tumeweka wagombea, na mind you tumeweka wagombea credible, people with credibility, wenye ubora kabisa, na tumewaandaa.
Wenye ubora. Wanaoaminika.
Sisi wakati tunaanza kuandikisha daftari ili la wakazi tayari tulishakuwa na wagombea. Kuna watu walikuwa wanasema Chadema hawajaandaa. Sisi ni watu ambao ni makini na tujapewa hivi viti vya wenyekiti kama kiti nilichonacho kwa bahati mbaya. It is the strategic position towards kule tunakokwenda mbele.
Very tunakwenda.
Kwa hiyo tumeandaa wenye viti wetu, fomu tumechukua, tumerejesha. Sasa kurudisha fomu, kuchukua na kurudisha ni kitu kimoja.
Na kurudisha.
Tunabakia tarehe 2 tume ifanye uteuzi. Sasa ni wapi tumekuwa mageuzi tunapata matatizo? Ni kwenye kuteuliwa na tume. Kwa hiyo macho yetu tumeyafungua kwa mapana yake juu ya zoezi la uteuzi unaotoka serikalini, kwa sababu kabla ya kujaza fomu kama mwenyekiti wa chama tumefanya semina St.
Uteuzi.
Teresa kwa wagombea wote, na katibu wetu tumemtuma afanye wapitie fomu na mkurugenzi ambaye ni mwandikishaji wakiwa vyama vya siasa wote. Tumezingatia maelekezo ya msimamizi wetu namna ya kujaza kama chama, na tumejaza vile vile, fomu zote zimekamilika, very clear.
Naamini mko clear kabisa.
Na unajua fomu ambazo zinasimamiwa na mwenyekiti ambaye pia amewahi kuwa mstahiki meya, ambaye pia amewahi kugombea ubunge, ujue nadhani na diwani miaka 10 pale Kahororo, nadhani habari nyingine hiyo tumesimamia.
Yeah. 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 Hakuna. Yeah. Na
Kwa hiyo tunasubiria siku ya uteuzi ambayo ni tarehe 2, ili baada ya uteuzi michakato mingine iendelee.
tarehe 2 iweze kuendelea.
Lakini jambo ambalo this time ninapokwenda kwenye vikao vya ndani, ninapokutana na wanachama, hofu yao kubwa sana, na nimeizungumza juzi tulipokutana na msajili wa vyama vya siasa katika manispaa ya Bukoba. Nimeizungumza juzi nilipomuona mwandikishaji wa uchaguzi. Nimezungumza katika chombo cha ITV nadhani tayari. Nimezungumza sijui na watu wa mitandao gani. Naendelea kusisitiza, kama kuna maeneo ambako watu wamejiandikisha kupiga kura na serikali imehakikisha kwamba hao watu wanajiandikisha, ni mashule. Mashule ya mabweni yanayokutwa katika maeneo mahalia kwenye mitaa. Kanuni inasema mkazi ni nani? Ni wale wanaoishi kwenye lile eneo plus taasisi zinazokutwa kwenye maeneo hayo.
Kwenye maeneo ya shule.
Taasisi ni pamoja na shule. Kumbe shule kama Rugambwa, shule kama Rugambwa, kama Bukoba Sekondari, kama Kahororo, kama Ihungo, kama Rugambwa, kama Omumwani, Kagemu wamejiandikisha kwenye mitaa yao.
Kama Ihungo. Mm. Kagera. Yeah. Mm.
Tatizo tumekuwa na tatizo moja, wanasema wanafunzi hawaruhusiwi kujihusisha na siasa, lakini wanaandikishwa kwenye madaftari wapige kura.
Mm. Na siasa wapige kura.
Je, hawana haki ya kupewa sera? Obviously wana haki ya kupewa sera na vyama pamoja na wagombea ili waweze kupata kuchagua kutokana na sera zilizotolewa.
Kuchagua mtu sahihi. Yeah.
Nimeomba kila mara, nimezungumza kila mara na chama tunazungumza. Tunahitaji kupewa utaratibu na msimamizi wa uchaguzi kupitia vyama vya siasa, maridhiano namna ya kuwapata hawa wadau wetu wakuu wa uchaguzi.
Yeah. Mm.
Kama hatuendi mashuleni, kuna viwanja vyao itengwe muda kwamba siku fulani ya kampeni ni siku ya Chadema, watupe wale wanafunzi tuwaombe kura, baadaye tuondoke.
Yeah. Mm.
Siku nyingine ni CCM, ili kura ziende kupigwa katika misingi ya kwamba tumepata access ya kutoa hotuba, sera, ilani, ushawishi kwa makundi yote, kwa sababu huko nyuma ambao wamekuwa wakiruhusiwa kuingia kupiga kampeni na wakati mwingine kupeleka rushwa, huo ndio ukweli, kwa kuwaahidi wanafunzi miziki, kwa kupeleka michere na nyama wakati wa kampeni, siku nyingine hawapeleki, ni CCM.
Mm. Yote. Mm. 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 Mm.
Na ndio maana unaona wanafunzi CCM wameenda kwenye wanafunzi wamewakatisha na kadi za elektroniki, wamekata kura na nini, lakini sisi tukitaka kwenda kama BAVICHA, baraza la vijana, wale ni baraza la vijana, hatuwezi kuruhusiwa.
Mm.
Sasa tunataka kwenye uchaguzi huu ili tuendelee kuwa na taswira, watu waendelee kuamini kwamba hii ni tume huru, watu waendelee kuona kwamba serikali pia ina nia njema ya uchaguzi huu.
Mm. Mm. Mm.
Mipango iwekwe kwa ajili ya kuruhusu vyama vya siasa kwenda kuwaona wanafunzi, kutoa mwanya kuingia mle ndani, kuwapa ratiba wanafunzi wafike na wasitishwe na walimu wao kupitia labda maafisa elimu kwa maana ya wakuu wa shule, waruhusu twende tupige kampeni.
Mm. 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 Mm.
Na baada ya hapo tuko tayari, pamoja na kura walizoongeza awali, sasa tuko tayari kushiriki uchaguzi, na sisi tuko tayari pia kudhibiti hasa kwenye upigaji wa kura.
Mm. Eh.
Maana kanuni inaeleza very, very, very clear kanuni kwamba kwenye wakati wa kupiga
Mm. Mm.
kura wanaotakiwa kuwa kwenye chumba cha kupiga kura ni pamoja na wakala, ni pamoja na wagombea.
Mhm. Mm.
Sasa kama wagombea wanaruhusiwa kuwa kwenye vituo hata vya kupiga kura, alafu mtu anataka kuja kuiba kura, hapo ajipange jinsi tulivyojipanga kichama.
Ajipa. Mm.
Lakini jambo jingine, hii habari ya kuwa watu wanaenda kupiga kura wanaweka maboksi pembeni kule pembeni, tunataka kwenye vyama vya siasa tuzungumze, turidhiane kwamba boksi liweje. Mtu akiingia kupiga kura sasa aingie akiwa anaonekana kwa mbele, anayempigia ni simu, lakini au anaonekana kama ni upande wa sehemu ya mwili wake kule aonekane.
Mm. Mm. Mm.
Maana unaona hizi nilizosema kwamba wameongeza baadhi ya kura kwenye vituo, sisi tuna siri, maana yake wanataka hizo kura wazipige mapema, wawatafute makada wa CCM wawapatie kura.
Mhm.
Kwa mfano 5, anapiga moja mliompanie, lakini 5 nyingine anazo, akizunguka huku nyuma mwezi kumuona labda mfukoni au nini, anapiga moja na zile nyingine anaziweka mle ndani.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa tunataka very open, iwepo distance, lakini sote mawakala tuweze kuona huyo mtu akipiga kura kwamba hajashika mkononi au whatever, kutoa kura kuzidumbukiza mle ndani.
Mm. Kuona anapiga kura. Mm.
Katika hilo tutakuwa makini sana na mawakala wetu kabla ya kwenda kwenye vituo.
Mm. Mm.
Kama mwenyekiti wa manispaa ya Bukoba nimeelekeza wagombea na chama wote lazima wapate semina katika viwanja vya mji hapa wa Bukoba, semina ya kichama ili waende kusimamia wakiwa na confidence yeah.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Wanajua wanaenda kufanya nini.